Na mambo mengine. Mada kubwa hapa ni mifumo ya chakula barani Afrika. Afrika inakutana hapa, Tanzania inakutana hapa, Afrika Mashariki inakutana hapa na Mbeya inakutana hapa. Na kwa umuhimu wake, msimamizi wa eneo lile la mkoa wa Mbeya kiutawala, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuko naye hapa Mr. Comrade Homera. Mheshimiwa, habari asubuhi.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa.
Karibu da bwana.
Da bwana, kama unavyoona kwamba nadhani mko njema kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tuanzie hapa mkutano huu AGRF 2023, kama wana Mbeya mnautizama kama fursa, na hasa ukizingatia Mbeya ni miongoni mwa the big five katika uzalishaji wa mazao ya chakula na mengine.
Kwanza niseme tu kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkutano huu haujaja tu, ni kutokana na mahusiano yake kimataifa. Sasa sisi kama mkoa wa Mbeya tupo kwenye position gani kwenye hili? Kwanza sisi ni ukiangalia wazalishaji watatu wa chakula Tanzania tukianza na mazao ya biashara, sisi ni watatu kwa kitaifa na tunaelekea namba moja, japo Ruvuma ametutangulia yeye namba moja kwa sababu anazalisha mahindi mengi sana. Sisi sasa tunakwenda kuzalisha mpunga mwingi sana na kupelekea kushika nafasi ya kwanza au ya pili kwenye uzalishaji wa chakula nchini. Kwa maana yake ni kwamba nchi yoyote ile ili iweze kuendelea lazima iwekeze kwenye kilimo. Ukienda Ethiopia wao kahawa peke yake inawaingizia trilioni 3.1 kwa mwaka. Kwa hiyo sisi ndio maana tumeenda kwenye zao la mpunga, tunataka liingizie fedha nyingi zaidi wananchi wetu kwa mwaka. Kwa hiyo ndio maana Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa mapinduzi kwenye sekta zote nchini.
Watumie salamu vijana wa Mbeya na wao kuangalia kwenye ile value chain ya shughuli za kilimo. Wasiangalie tu kile kilimo cha kulima na jembe, watap chochote, kama ni kusafirisha, kama ni kufanya e-commerce na whatever.
Kwanza nikwambie tu vijana wengi sana ndani ya mkoa wa Mbeya sasa hivi wamebadilika sana. Ukiangalia wanalima, wanasafirisha, wana viwanda vidogo vidogo, na sisi nichukue nafasi hii niwakaribishe sana wale wanaotaka kujenga viwanda vya mazao mbalimbali. Kwa maana kwamba tuna eneo Mheshimiwa Rais kaliachia pale zaidi ya hekari 4,000. Hivi sasa kuna zao moja linaitwa zao la kakao. Tumekwenda kutoka kilo shilingi 2000 mpaka kilo moja sasa imefikia 8710. Tunaitafuta 10,000. Kipindi hiki cha Samia Suluhu Hassan daktari, zao la kakao limetoka shilingi 2000 mpaka 8710 mnada wa Jumatatu ya juzi, ambao kwa namna moja au nyingine manake ni kwamba sisi tunasema rais ambaye amekuja na bahati zake, amekuja na kismati chake ni Rais Samia Suluhu Hassan.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.